Say it loudly, I am clay in God's hands. Wewe ni udongo, mchanga. Don't forget this. Without God, you cannot exist.
Usisahau ya kwamba bila Mungu hauwezi kuwa.
Acts 17:28. In him we live. In him we move. And we have our being.
Ndani yake tunaishi, ndani yake tunasonga, na ndani yake tupo na uzima wetu.
It is because of the Lord you are and I am.
Ni kwa sababu ya Mungu wewe upo nami nipo.
Where is God's honor?
Je, heshima ya Mungu iko wapi?
Proverbs 3 verse number 6, the Bible says, acknowledge him in all that you do.
Mtambue kwa kila jambo unalolifanya.
What is to acknowledge God? It is to always consult with him before and after everything about our lives.
Kumtambua Mungu ni nini? Kumtambua Bwana inamaanisha kumjuza kabla hujafanya kitu chochote na baada ya kufanya katika maisha yako.
To acknowledge God means your heart must have the understanding that it's not by my power, it's not by my strength, but by the mercies of God.
Kumtambua Bwana inamaanisha moyo wako lazima ukubali ya kwamba sio kwa nguvu zako, si kwa uweza, lakini kwa rehema za Mungu.
Tell your neighbor, live a life that honor Jesus. Tell your neighbor, live a life that honor God. Because Mungu anauliza, kama mimi ni Mungu kwenu, heshima yangu iko wapi?
If I am your God, then where is my honor?
Look at the life we live today.
Tazama maisha tunayoishi leo.
It's like we are the architecture, we are everything about ourselves. It's like we control our lives. We decide what to do.
Ni kama
We decide what to say. We decide how to do it. We don't ask God. And even when the Bible tells us what to do, we still cannot agree.
tunaishi ni kama ni sisi tuko na uweza juu ya maisha yetu. Hata wakati neno inapotuambia vile ya kufanya, bado hatukubali.
I'm not here to preach to you today.
Siko hapa kuhubiri leo.
I'm here to tell you the voice of God.
Niko hapa kukuambia sauti ya Mungu.
God is asking you, where is my honor?
Mungu anatuuliza, iko wapi heshima yangu?
If you call me God, where is my honor?
Kama unaniita Mungu, basi heshima yangu iko wapi?
Look at our services to God, our worship, our praises, whatever things we do to God. Look at what manner of service we give God. When you read Malachi chapter 1, it talks about lame worship. Lame worship. Something that is not from your heart. You say, this is what you give God. God deserves the best out of you.
Mungu anahitaji kilicho bora zaidi kutoka kwako.
Honor God, he shall remember you.
Mtukuze Bwana naye atakukumbuka.
Before you do, ask God.
Kabla hujafanya, muulize Mungu.
Before you go, ask God.
Kabla hujaenda, muulize Mungu.
Whatever you want to do, consult with God.
Chochote unachotaka kufanya, muhusishe Mungu.
Those that honor God with their life, they live life of prayer all through, because prayer will bring them before God, and they will talk to God and tell God what they want and ask for grace from God.
Wale ambao wanaishi maisha ya kumtukuza Bwana wanaishi maisha ya maombi, kwa sababu maombi inakuleta karibu na Mungu na inakupa wakati wa kuzungumza na Mungu.
Those that honor God, whatever they do, they take time to think about it. Is this worth my God? Is this worth my master? Ask yourself that question. Is this worth my God? No, ask. I want to hear your voice. Is this worth my God? Loudly, is this worth my God? Ama kwa Kiswahili, je, hii yamtosha Mungu wangu? Heaven is talking to you. God is asking you a simple question. If you say, I'm your God, if you say, I'm your master, where is my honor?
Mbingu inazungumza nawe. Mungu anauliza, kama mimi ni Mungu wako, basi heshima yangu iko wapi?
You have no time to pray. Even going to church is just by chance. Even being in church, your heart cannot concentrate and give him worship in truth and in spirit. Look at what we call offering we give God.
Angalia kile ambacho tunaita matoleo kwa Mungu.
Leftovers of what we have spent is what we carry to God.
Mabakisho yale yamebaki tukishatumia ndio tunaletea Mungu.
Look at the time we give God.
Angalia wakati tunaompa Bwana,
The time we don't need.
masaa ambayo hatuhitaji.
If you say, I'm your God, where is my honor?
Kama unasema mimi ni Mungu wako, basi heshima yangu iko wapi?
Where is my time with you?
Wakati wangu nawe uko wapi?
How do you use your body? This body, the temple of God. How do you use your body?
Unautumia aje mwili wako ambao ni hekalu la Bwana?
Don't you know it belongs to God?
Je, haujui ya kwamba wewe ni wa Mungu?
Jesus must be honored, must be honored, must be honored. Jesus must be honored in my life every day. Sing it again. Jesus
Jesus must be honored, must be honored, must be honored.
Jesus honor in my life every day.
Must be
Sing it again. Jesus must be honored, must be honored, must be honored. Jesus must be honored in my life every day. I want to remind you,
Nataka nikukumbushe kitu.
this life you enjoy is not because you qualified for.
Haya maisha unayoyafurahikia sio kwa sababu
Jesus just picked you out of many people who are to die and say, my son, you will not die, come. Remember, John 15:16. You did not choose me, but I chose you.
haukunichagua mimi, nilikuchagua.
The life you have today is God's calculation.
Maisha unayo leo ni mahesabu ya Mungu.
Say after me, it's God's calculation. Mungu aliacha watu wengi, stay there. Aliacha watu wengi. Come. Alipitia katikati ya watu wengi, akakuchagua, akasema, this one will live, I'll give you life.
Amen.
And then ukifika hapa, it's like now everything about you, you are the architecture. You cannot have time with God, and you give God leftovers. God bless you. This life you live, this life you have,
Hayo maisha ambayo uko nayo
is God's calculation.
ni mahesabu ya Mungu.
You have been chosen
Ulichaguliwa
to enjoy what you are enjoying today.
kufurahia kile ambacho unafurahia leo.
The peace, the good health,
Amani, afya njema,
family,
familia,
the job you have, the laughter in your face.
kazi ulio nayo, Furaha ulio nayo.
You have been chosen by God.
Umechaguliwa na Mungu.
You never qualified.